Ifuta ndani ya wilaya ya Ngara. Na kama kuna wengine wamebaki, huko bali muri Chadema watoke warudi CCM. Nimeanzisha operation futa Chadema wilaya ya Ngara. Na mimi ninasema Chadema, Mbowe, Tundu Lissu na wenzake wote, nyanga nyanga, ndembe ndembe, mlalo wa chali, kifo cha mende. CCM oye!
Ndugu waandishi wa habari, nashukuru sana kwa kuitikia wito huu. Nimewaita hapa mimi kwa majina naitwa Tito Philemon, ni mwenyekiti wa vijana wa Baraza la Vijana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bavicha wilaya ya Ngara. Awali ya yote napenda kushukuru na kukipongeza chama kwa kuona kwamba ninafaa kuwakilisha katika kutoa tamko juu ya mustakabali mzima wa chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo kwa upande wa Ngara na juu ya vitendo vinavyoendelea vinavyolenga kuathiri malengo ya chama chetu kama chama cha kisiasa kilichosajiliwa kihalali. Kwa umuhimu napenda kutambua nafasi ya vyama vingine vya siasa ndani ya jimbo la Ngara, hasa hasa chama tawala, chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, pamoja na jitihada za vyama vingine vyenye mlengo wa kuleta mapinduzi ya kidemokrasia ndani ya jimbo la Ngara. Katika nafasi hii pia, ndugu waandishi wa habari, Baraza la Vijana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Ngara, kwa kuamini katika siasa safi na demokrasia ya kweli ya vyama vingi ndani na nje ya mipaka ya Ngara kama jimbo la uchaguzi, baada ya kufanya utafiti na uchunguzi, imejiridhisha kuwa siasa za mbunge wa sasa wa jimbo la Ngara ndugu Ndaisaba George Ruhoro hazina usalama kabisa katika umoja wa kijamii, ukuaji wa kidemokrasia, maendeleo ya watu na usalama wa raia pamoja na pato la taifa. Ndugu waandishi wa habari, Wanangara wanapaswa kutambua kuwa Chadema na vyama vyote vya siasa vilivyomo ndani ya jimbo la Ngara, lengo lake kuu ni kuweza kuwatumikia wananchi na kutetea maslahi yao wote pasipo kujali wala kuwabagua kwa misingi ya kiitikadi, nikimaanisha itikadi za kiimani, itikadi za kijamii wala mitazamo yao ya kisiasa, na huo ndo ukomavu wa demokrasia. Ndugu waandishi wa habari, ni aibu sana kuona au kumsikia mbunge kama mwakilishi wa wananchi akiwa anatamka hadharani kukifuta chama cha upinzani ndani ya jimbo la Ngara, wakati anajua kabisa anaongoza watu wenye itikadi na mitazamo tofauti tofauti ya kisiasa. Kwa hiyo swala kama hili sisi kama Chadema tunalilani, na baada ya kulilani tunasema kwamba ni kinyume na utaratibu wala ni kinyume na sheria za vyama vya siasa, hasa sheria ya chama cha siasa ya mwaka 2019 ambayo ndio sura namba 258 ya sheria za Tanzania. Ndani ya jimbo la Ngara zipo kero nyingi sana ambazo mheshimiwa mbunge angepaswa kutamba nazo jukwaani, ambazo kimsingi zimebeba maslahi na mustakabali mzima wa Wanangara. Wananchi wanayo mambo mengi sana ambayo wanapaswa kusaidiwa na mheshimiwa mbunge kama mwakilishi wao, tofauti na propaganda za kiubaguzi anazoziendesha dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wananchi wanapaswa kusikia vitu vingi akigusia sekta zao na kada tofauti tofauti, lengo likiwa ni kuwajenga wao katika umoja wao, kuwajenga wao katika siasa safi, kuwajenga wao katika umoja wa kijamii, lengo kuu likiwa ni kuweza kuwavusha pale walipo na kupitia wawakilishi wake aweze kujenga imani kwa Wanangara na Wanangara waweze kupata kile kitu ambacho walikitegemea kutoka kwake katika uwakilishi wake. Siasa zina mambo mengi. Siasa zinahitaji sana uangalie wananchi badala ya kuangalia maslahi yako wewe binafsi. Nipende kusema kuwa wananchi wa Ngara ni wananchi wa vyama vyote vya siasa, ni wananchi wa Chadema, ni wananchi wa CCM, Viongozi wa Chadema Ngara hawana chuki binafsi na CCM. Viongozi wa CCM Ngara hawana chuki binafsi na Chadema, kwa kuwa nao pia wanaamini katika demokrasia. Demokrasia ya vyama vya siasa Tanzania kwa mujibu wa sheria imeingia mwaka 1992, ambapo kimsingi tumeipata kutokea CCM kama chama tawala kwa kipindi kile. Sasa kitendo cha mbunge kuanza kunyanyapaa chama cha siasa na kukideclare hadharani kwamba anakifuta rasmi, kwanza kabisa anawadharau wenzake wa Chama cha Mapinduzi, anadharau management ya uongozi wake, anadharau Mheshimiwa Rais ambaye ndo mwenyekiti wa chama chake aliyetoa demokrasia hii kwa vyama vyote Tanzania, anamdharau. Cha pili, anadharau kamati tendaji management yake ya CCM Ngara. Cha tatu, anadharau wajumbe wote na wadau wote wa demokrasia ndani ya Ngara ambao wanamuunga mkono katika majukumu yake. Hicho kitu nipende kusema kwamba hapaswi kukiendekeza, kinatugawa wanangara na wala hakifai kuigwa, sio tu kwake kama mbunge, pia hata kwa vyama vyote vya siasa hapa nchini, na pia hata kwa kiongozi yote yule mwenye nia ya kuwa mbunge wa jimbo la Ngara. Kwa mantiki hiyo, kwa tabia hizi anazoziendekeza kwa sasa mheshimiwa mbunge, ni wazi kuwa hafai na wala hapaswi kuigwa na wananchi wa jimbo la Ngara kwa namna yoyote ile, kwa kuwa anatengeneza matabaka ambayo yanatugawa na kutengeneza vizazi visivyokuwa na upendo kwa miaka inayokuja, wakati tulikuwa tunaamini kwamba angetengeneza vizazi ambavyo vinakuwa na manufaa kwa miaka inayokuja. Hili lieleweke wazi, ndugu waandishi wa habari. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kusema hivyo, napenda kutoa neno kwa mheshimiwa mbunge na management yake kuu kwamba Chadema kama chama cha kisiasa kilichosajiliwa na msajili wa vyama vya siasa inatambua juhudi za dhati za serikali katika kuimarisha demokrasia nchini, inatambua juhudi za serikali katika kusimamia uimara wa demokrasia na uimara wa kiuchumi wa taifa letu. Chadema ni chama cha upinzani ndiyo, lakini inatambua uwepo wa siasa, inatambua uwepo wa biashara huria, inatambua uwepo wa uchumi imara na uchumi ambao unaweza kuwa na tija kwa wananchi wa jimbo la Ngara. Kwa hiyo, kwa vyovyote anavyofanya, ninamwomba aweze kuwasilisha kero yetu, sio wanachadema, kero ya wananchi wote kwa uongozi wa wilaya, kwamba wananchi wanahitaji programs ambazo zinaweza kuwapa manufaa kwa taifa, kwa mtu mmoja mmoja, kwa jimbo, na sio program zenye uwezo wa kumuinua mwanasiasa katika taratibu zake za kuweza kujijenga kisiasa. Tunatambua wazi kuwa uchaguzi unakaribia. Tunatambua wazi kuwa uchaguzi utakuwa wa kidemokrasia. Tunatambua wazi kuwa sasa hivi kuna political pressure, kuna political favor, tunatambua sana hilo. Kwa hiyo tunaomba muda huu uliobakia kabla tujafikia uchaguzi mkuu, mheshimiwa mbunge aweze kujiimarisha kutekeleza hiyo inayoitwa ilani ya chama chake kwa wananchi. Kelele ziweze kuwa chache, apunguze drama anapokuwa majukwaani, aweze kwenda na solutions za matatizo na sio kuweza kuwaambia wananchi miradi ambayo ina mashaka na haitekelezeki kwa ufasaha kama inavyotegemewa. Baada ya kusema hayo, nipende kuwashukuru waandishi wa habari na kusema kuwa Chadema Ngara inathamini uhuru wa vyombo vya habari. Chadema Ngara inatambua uhuru wa media zilizopo Ngara bila kujali itikadi za kisiasa, kwa sababu media ni chombo huru na kwa mujibu wa sheria ya huduma za habari wanayo mamlaka ya kuweza kufata habari kokote ziko kwa mujibu wa sheria na kwa ajili ya matumizi kwa lengo la kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Kwa hiyo niwapongeze sana Simamia TV, niwapongeze sana Juveira TV, niwapongeze sana Biromo TV, niwapongeze sana na media zingine ambazo hazijafanikiwa kufika hapa, huenda kwa sababu zao binafsi. Lakini Ngara itajengwa na wanangara, Ngara itajengwa na mshikamano, Ngara itajengwa bila majungu, Ngara itajengwa bila mipasuko ya ndani ya vyama vyetu.
Ngara itajengwa bila kujali itikadi za mtu mmoja mmoja, wala Ngara haiamini katika demokrasia ya chama kimoja. Napenda kuhitimisha kwa kusema kuwa Chadema Ngara iko hai, Chadema Ngara haijalazwa kifo cha mende, Chadema Ngara haijalazwa kama anavyosema mheshimiwa mbunge, na Chadema Ngara ina survive.